Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako ee Bwana. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amevipa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowaambia, niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende hivyo. Neno la Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Wapendwa ndugu zangu, ni adhimisho la Alhamisi Kuu ambako tunajielekezwa kufundishwa Ekaristi, sadaka, shukrani, kumbukumbu na uwepo wa Yesu. Alhamisi Kuu, Mama Kanisa anaadhimisha siku ile Yesu alipoweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi hutuunganisha na Kristo, hudhoofisha nguvu ya dhambi na ni amana ya uzima wa milele. Padre ni kuhani. Ni siku Yesu alipoweka sakramenti ya daraja takatifu. Padre ni Kristo mwingine. Ni siku ya Yesu aliyoweka amri ya upendo. Upendo ni utambulisho wetu kama wafuasi wa Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya Alhamisi Kuu, siku inayotangulia siku tatu kuu za Pasaka, yaani Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Jumapili yenyewe Kisha walikunywa kikombe cha pili cha divai. Baba wa familia alikibariki chakula na wote walikula pamoja. Kisha kikombe cha tatu cha divai kililetwa na wote walikunywa na kuimba Zaburi ya 115 hadi Zaburi ya 118. Kisha walikunywa kikombe cha nne cha divai na sherehe ilifungwa. Wapendwa ndugu zangu, Yesu na wanafunzi wake waliadhimisha sikukuu hiyo kwa mlo huu wa Kipasaka, lakini mlo huu ni tofauti na ule waliokula Wayahudi. Kwanza, Kristo ndiye mwana-kondoo mwenyewe, hivyo hawakuwa na haja ya kuchinja na kuandaa mwana-kondoo. Mtume Paulo anatuambia na nukuu, Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Mwisho wa kunukuu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo alipoandikia Wakorintho sura ya 11 aya 23 mpaka aya 25. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Waraka huo huo wa kwanza Paulo aliwaandikia Wakorintho sura ile ya 11 aya ya 26. Namna hii Yesu aliweka Ekaristi Takatifu chakula cha kiroho. Wapendwa ndugu zangu, katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu Yesu yupo mzima, mwili wake na damu yake, ubinadamu na umungu wake katika maumbo ya mkate na divai. Amefanya hivyo ili akae nasi, tuongee naye, tumweleze hali zetu, tumweleze shida zetu, tumweleze matatizo yetu, furaha na huzuni zetu. Yupo nasi katika neno lake, yupo nasi katika Ekaristi Takatifu, yupo nasi katika makasisi wake, yupo nasi tayari kutusikiliza wakati wowote. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano unatufundisha kuwa kila wakati sadaka ya Ekaristi Takatifu inapoadhimishwa, kazi ya ukombozi wetu inafanyika kwa ukamilifu wake. Ni hati ya mtaguso huo wa Vatikano Sacrosanctum Concilium namba 2.
Upendo hutamani kuungana na umpendaye. Mungu ametuahidi heri ya milele mbinguni. Ndiyo maana Mtume Paulo anauliza, nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni taabu au dhiki au mateso au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kifo? Rejea waraka wa Paulo alioandikia Waroma sura ya 8 aya ya 35. Anajibu, hakuna kiwezacho kututenga na upendo wa Kristo, wala kifo, wala uhai, wala malaika au nguvu nyingine za mbinguni, wala yanayotokea sasa, wala yatakayotokea baadaye, wala mamlaka, wala ulimwengu wa juu, wala wa chini kabisa. Ni nukuu kutoka waraka Paulo aliwaandikia Waroma sura ya 8 aya 38 mpaka aya 39. Maana upendo daima huvumilia, ni mpole, hauna wivu, haujidai, haujivuni, una adabu, tena huvumilia na hautafuti faida yake binafsi, haufurahii maovu, bali hufurahia ukweli. Ni nukuu Paulo aliandika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 4 na kuendelea mpaka sura ya 6. Hii ndiyo maana hali halisi ya upendo, na hii ndiyo amri ya mapendo na wosia aliyotuachia Yesu siku hii ya Alhamisi Kuu. Wapendwa ndugu zangu, Alhamisi Kuu Yesu aliweka Ekaristi Takatifu, na pia Yesu aliweka daraja takatifu, na Yesu pia aliweka amri hiyo ya upendo. Anatufundisha katika daraja takatifu ndio upadre. Padre ni nani? Padre ni mtu ambaye amejitoa maisha yake kwa ajili ya kuwahudumia watu. Padre ni mwanadamu aliyetwaliwa kati ya watu kwa mambo yamhusuyo Mungu. Ukifanya rejea waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 4. Padre ni kuhani, padre ni Kristo mwingine, padre ni kiongozi wa dini, padre ni mhubiri, padre ni mwanamageuzi katika jamii, padre ni mkurugenzi wa mustakabali wa kijamii, padre ni mwalimu, padre ni mlinzi na mdhamini wa maadili na ustaarabu, padre ni mhariri wa kuenzi na kuthamini demokrasia na ni mwezeshaji na mtangulizi kwa mambo ya imani. Padre yupo na taifa la Mungu nyakati zote, kipindi cha kuzaliwa na kufa, wakati wa furaha na hata wakati wa huzuni. Katika uchanga na upagani wetu, padre yupo ili apate kutubatiza. Kwa uwezo aliopewa na kwa mikono yake, dhambi ya asili inaondolewa na mbatizwa anafanywa kuwa mtoto mteule wa Mungu na wa kanisa. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, katika uchambuzi na ujana wetu, askofu ambaye ni kuhani mkuu, au kwa mfano Kwa kuwa wito wake ni kazi ya upendo, padre ni chumvi ya dunia. Padre hutoa zaidi, lakini hupokea kidogo. Zaidi hulipwa chuki na minong'ono. Huyu ndiye padre. Hali ya kibinadamu ni hali ya unyonge, uchovu, kushawishika kukata tamaa. Kama Kristo mwingine, padre huweza kupendwa sana na hata kuchukiwa sana. Padre yuko katikati ya kila tatizo. Mtu anapoanguka kwa sababu ya ubinadamu husamehewa, lakini padre ni tofauti, hupigiwa kelele na kuhukumiwa hapo hapo, tena na wale anaowahudumia kila siku. Tunaagizwa wapendwa ndugu zangu, tuwapende mapadre, mtupende, mtuombee, mtufariji na kututia moyo, ili tuwe na nguvu ya kuhudumia vizuri na kwa upendo. Pia tusali kuombea miito mitakatifu katika kanisa, ili tupate mapadre wema na waaminifu wanaojitahidi kumfuasa Kristo kwa kuwa mashahidi wake wa kweli. Ndugu zangu wapendwa, msisitizo katika amri ya upendo unatolewa na Petro na Yesu Kristo mwenyewe enzi zile za kuoshwa au kutawadha miguu. Petro anamuuliza Yesu, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu? Yohane Injili sura ya 13 aya ya 6b. Wapendwa ndugu zangu, labda wenzake walishikwa na bumbuazi ile, mimi pia na hata wewe tungewepo chumbani mle, hakika tungeshangaa. Lakini kwa Petro mtakatifu mtume ilipitiliza. Uso wake ulifubaa kwa weupe wa kukosa damu mishipani, machoe yakaongezeka ukubwa maradufu, nywele zikamsimama, misuli ikakaza na mwili kumtetema. Jasho jembamba lenye ubaridi liliweza kuloesha uso wake. Akatazama atendalo Bwana kwa wa kwanza, halafu wa pili, mtume wa tatu, wa nne, na alipofikiwa yeye anakimbiza miguu, labda kwa kuivuta au kwa kuifunika. Kisha pengine akisaidiwa na kadivai kidogo katika karamu ile, anamhoji, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Wapendwa ndugu zangu, tendo la baadhi ya waamini kuoshwa miguu. Tukio hili hufanyika siku kama hii ya Alhamisi Kuu wakati wa misa ya karamu ya Bwana. Tukio hili hufanywa ili kukumbuka tukio la Yesu kuwaosha miguu wanafunzi wake wakati wa karamu ya mwisho. Labda tuangalie kwanza mazingira ya tendo hilo. Wayahudi walivaa marapa, ndio kanda mbili au ndara, ambazo zilikuwa na kamba iliyofungwa kwenye kisigino ili ndara au marapa au kanda mbili zisifunguke kirahisi. Kutokana na Israeli kuwa ni nchi yenye joto kali, mara nyingi miguu iliwaka moto na kutoa jasho jingi lililosababisha miguu kutoa harufu mbaya. Pia kutokana na Israeli kuwa nchi ya jangwa kwa sehemu kubwa, miguu ilijaa vumbi sana walipotembea. Hivyo ikiwa Myahudi alipata mgeni, tendo la kwanza lilikuwa ni kuoshwa miguu yake. Mgeni kabla ya kuingia ndani ya nyumba alipaswa kuvua marapa au kandambili na kuosha au kuoshwa miguu. Tendo hili lilikuwa ni tendo la ukarimu kwa mgeni. Lilikuwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kupooza miguu ya mgeni aliyekuwa amekuwa kwa mgeni, ambayo kwa sababu ya kutembea imechemka sana kutokana na jasho kali. Mbili, ilikuwa kuisafisha miguu iwe safi kutokana na kupata vumbi kubwa, maana Israeli ni nchi ya jangwa. Kama familia anayoingia mgeni ni familia ya watu wa kawaida, basi mwenyeji alichota maji na kumpatia mgeni ajinawishe miguu mwenyewe. Lakini kama familia ni ya kitajiri, ya hadhi kidogo, basi mtumwa au mtumishi ndiye aliyechota maji na kuosha miguu ya mgeni na kuibusu mara baada ya kuifuta kwa kitambaa. Hivyo Yesu anapowaosha wanafunzi wake miguu, anafanya jambo ambalo kimsingi lilifanywa na watumwa au watumishi, na hivyo anachukua nafasi ya mtumwa au ya mtumishi. Petro alijua wazi kuwa jukumu la kuosha miguu ni jukumu la watumwa au la watumishi, si la mabwana. Petro anashangaa, iweje Bwana awaoshe watumishi au watumwa wake miguu? Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu? Hiyo ndiyo sababu ya Petro kukataa hapo awali kuoshwa miguu. Hata hivyo, Yesu anasema, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Tendo la Yesu kuwaosha miguu wanafunzi wake lilikuwa na maana kubwa tatu. Mosi, kuonesha roho ya utumishi. Kwa tendo hili Yesu anafundisha kuwa kiongozi au mkubwa kwa hadhi anapaswa kujishusha na kuwatumikia wale anaowaongoza. Viongozi hawapaswi kubaki juu Tendo la unyenyekevu mkubwa sana Bwana kujishusha na kuosha miguu ya watumwa au ya watumishi wake. Kazi ya kuosha miguu ilikuwa ni kazi duni sana kuliko zote miongoni mwa Wayahudi, na hasa ukirejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 25 aya ya 44. Hivyo kwa hali ya kawaida kazi ya kuosha miguu ya mtu mwingine ilifanywa na wale ambao pia jamii iliwaona kuwa ni watu duni sana, ndio kusema watumwa au wakati mwingine wanawake na watoto, kwa kadiri ya Wayahudi walivyowashusha wanawake na watoto. Hivyo kwa tendo hilo Kristo anajishusha, Kristo anajinyenyekeza na kuonekana kama mtumwa ambaye anaosha miguu. Hata maandiko matakatifu yanadokeza hali hii ya Kristo kujifanya mtumwa kama inavyosema, Kristo Yesu ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Mwisho wa kunukuu, waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka aya ya 7. Yesu alijishusha na kuwa kama mtumwa ili kuonesha kuwa sisi nasi tunapaswa kujishusha katika maisha na hata kutimiza kazi zile ambazo zinatazamwa kuwa ni kazi duni. Tusiwe watu wa kujikweza na wenye majivuno, bali tuchote unyenyekevu kwa mfano wa Kristo aliye mwenyewe kiongozi, mwalimu na dira yetu. Tatu, kusafishwa, kuoshwa miguu ilikuwa ni dokezo juu ya sakramenti ya upatanisho. Tendo la Yesu kuwaosha miguu wanafunzi wake ni kiashiria cha umuhimu wa sakramenti ya kitubio katika mwanga wa Zaburi ya 51 aya ya 2 isemayo, nukuu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi yangu, mwisho wa kunukuu. Tunapata mwanga kuwa tendo la Yesu kuwaosha wanafunzi wake miguu ni dokezo la umuhimu wa sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio, ambapo Kristo mwenyewe anatuosha uovu wetu na kututakasa dhambi zetu. Kukataa kwa makusudi Kristo atuoshe uovu au dhambi, naye dhambi zetu zinatufanya tusiwe na ushirika na Kristo. Tukio hili kadhalika, Yesu ametupa jukumu la kutawadhana sisi kwa sisi. Nukuu, basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivi hivi kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Mwisho wa kunukuu ni Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 14. Hivyo wapendwa, kwa nafasi ya kwanza mapadre wanapaswa kuwatawadha waamini wao miguu. Ilikuwaje? Wakati wa Kristo ulikuwa umekaribia, misheni yake Kristo mwishoni yu katika kuondoka, aliwapenda kondoo wote waliokuwa wake, akala nao Pasaka, maagano kwamba baada ya tendo hilo hawatakaa tena katika utulivu, na hivi hadi baadaye.
Ni ishara ya ugumu wa moyo na upungufu wa shukrani katika kutoa au kupokea huduma ya kiroho au ya kijamii. Kristo anamhakikishia kuwa atulie, Petro, tulia, ataelewa taratibu. Petro hakusita, hata kama alikuwa hasikii. Anauliza, wewe hutanitawadha miguu kamwe? Huenda alimheshimu mno Bwana wake kiasi akafikiri kukubali tendo hilo ni kumkosea heshima mkubwa wake. Kristo akajiinua kidogo, watazamane vema na yeye Petro, halafu kwa macho maangavu na uso mzito usio na tabasamu, uso uliopungukiwa majadiliano na kusheheni msisitizo, Yesu akamwambia, hiki ni kiini cha utume ulionishusha duniani na ninaouanza jioni hii, na ndicho kitakuwa kitambulisho chenu kama wafuasi wangu kwa vizazi vyote. Hudumu kwa wote, kujisadaka, kuwaka ili kuangaza, kuteketea ili wengine waishi. Heshima na utii katika hili, hakuna namna nyingineyo. Petro ilimbidi tu aachane na ubishi. Ungekuwa Petro wewe mwenzangu, ungefanya nini? Labda ungebabaika kidogo, lakini Kefa hakuwaza mara mbili. Haikuwamo kweli fikra zake kuachana njia na Bwana wake. Akamwambia kwa sauti ya unyenyekevu lakini iliyothabiti na yenye maamuzi, kuachana nawe ni ngumu, hilo haliwezekani. Nioshe Bwana, si miguu yangu tu, bali nioshe hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Alichokiona Petro kwenye macho ya Kristo Yesu walipotazamana, tukione hata sisi wapendwa ndugu zangu, hakikuwa cha kawaida. Kutumikia kwa kunyenyekea, hilo si hiari. Tukipuuza tu hatuna shirika na Kristo. Hili si neno zuri, kuukosa ushirika wa mwili na damu yake. Tuombe neema ya kujitoa kwake mwili na roho, kujiachia kabisa katika mapenzi yake, nao ushirika wetu naye utatupeleka kwa wote kwa njia hii ajabu ya kuoshana miguu. Wapendwa ndugu zangu, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa tafakari yetu ya leo, ni furaha ya moyo, ridhiko la roho, utulivu wa mifumo ya mwili ili kutenda kazi zake kwa ufanisi dakika ile tunapotazamana na mtu tuliyemaliza kumwosha miguu. Anavyokutazama kwa macho ya upendo yaliyojaa shukrani kwa tukio au tendo ulilomtendea, kwa wepesi wa kutua mzigo katika sintofahamu yake. Huwezi kutambua kwa wakati ule ule ni nini umekiingiza ndani mwake, ni mbegu gani umeipanda hapo, lakini kwa hakika ni jambo la kudumu, nalo litasalia kuwa kumbukumbu hai na ya daima kama ishara ya umoja na kifungo cha mapendo kinachoondoa kiambaza cha utengano na kukuza udugu. Ndiyo sakramenti kuu ya altare tunayoipata kila mara katika maadhimisho. Ni jambo gumu tunajua, lakini linafariji na linatupatia hamasa tunapofanikiwa katika Kristo anayejitoa leo. Hauhitaji nguvu nyingi sana wala fedha au kitu kikubwa kisicho cha kawaida, bali ni muda wako tu mchache, tumaji twa uvuguvugu kidogo ndio moyo wa kufunguka, kasabuni au kadeto kidogo, sababu miguu mingine ina hali mbaya, na kabrashi kidogo, halafu kila kitu kinageuka kuwa safi. Ndicho Yesu anachotukumbusha katika tendo hili la kuosha miguu. Ni matendo ya ukarimu, upendo na huruma kwa wenye shida. Tendo la kuoshana